Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na baadhi ya maswali yameletwa kwa lugha ya Kiswahili, napenda kuyajibu inshallah. Swali la kwanza linasema watoto wanatakiwa kuswali wakiwa na umri gani? Bila shaka iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba tuwafundishe watoto wetu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, na tuwalazimishe na kuwachapa na kuwadhibu wakiwa na umri wa miaka 10. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi ni ijaz kusema kweli ilmi, kwa sababu hata wataalamu wa masuala ya saikolojia, masuala ya elimu wanasema mtoto anapofikia umri wa miaka 7 anakuwa tayari amekushafikia umri wa tamyiz. Na ndio maana utakuta hata shule zetu mtoto akifika umri wa miaka 7 anatakiwa aanze darasa la kwanza, kwa sababu tayari amefikia ile stage ya uelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wazazi kuhakikisha kwamba mtoto miaka 7 anafundishwa kinadharia na kivitendo kuswali, na anapofika miaka 10 basi kama ni kijana wa kiume mzazi anatakiwa amchukue aende naye msikitini akaswali naye practically, ni baada ya kuwa amemfundisha kinadharia. Itakuwa nimejibu hilo swali la mwanzo. Swali la pili nasema tunaruhusiwa kurudi kulala baada ya kuswali alfajiri? Naam, hakuna tatizo. Kama umeswali alfajiri unajisikia unataka upumzike, hakuna dalili ni kukatazwa usilale. Lakini ahsan, kama unaweza basi tumia ule muda kuleta adhkar kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka jua linapochomoza, lakini haikatazwi kurudi kulala wala sio haramu. Swali jingine linasema kwa nini msichana ana dhambi nyingi kuliko mvulana? Sasa nani kasema kwamba msichana ana dhambi nyingi kuliko mvulana? Sijui, labda tulivyokuwa tukizungumza jana katika mada ya jana kuhusiana na madhambi ya wanawake na madhambi ya wanaume. Tulisema madhambi mengi ya wanaume ni katika macho, kutoinamisha macho chini, barabarani, kwenye simu ya mkononi, tunaangalia vitu vingi sana vya haramu. Haya ni madhambi ya wanaume wengi. Lakini madhambi mengi kwa wanawake ni kwenye ulimi, kwenye kuongea, wanaongea sana, wanakosea sana. Lakini hii vile vile haiendi mbali na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi imethibiti, baada ya kuzungumza na wanaume akaenda kuzungumza na wanawake, akaambia nimeonyeshwa kwamba wanawake ndio watakaokuwa watu wengi wa motoni. Mwanamke mmoja akauliza, kwa nini ya Rasulullah? Kwa nini sisi tuwe ni wengi wa motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tukthirna lan, mnakithirisha kutoa maneno ya kulaani, wa takfurna al-ashir, na mnakufurisha maisha. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo ipo kwa akina mama, na tabia hii itapelekea kuwafanya nyinyi muwe wengi motoni kwa sababu ya ulimi wenu. Kwa hiyo unaweza kuishi na mwanamke zaidi ya miaka 15 20 kama ni mke wako, lakini ukafanya kosa dogo akasema wallahi sijawahi kuona kheri kwako hata siku moja. Hata siku moja, tangu nimeingia katika ndoa yako ni dhiki na shida tupu. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa na wanawake wakati wa hasira, lakini bila kuelewa kwamba ni moja katika sababu zitakazowasababishia kuingia katika moto wa Jahannam. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru na hii tabia. Swali jingine linasema tunawezaje tukapata mtu wa kuoa kihalali mtu akiwa ana avoid free mixing na dating? Haya, hili swali limeulizwa bila shaka na kijana wa sasa hivi. Ndugu zangu, katika Uislamu hakuna kitu kinachoitwa free mixing. Al-ikhtilat, kuchanganyika wanaume na wanawake katika Uislamu ni haramu biijmaa, yani kwa makubaliano ya wanachuoni wote.
Hii hapa hatuwezi kuita kama ni ikhtilat. Kuna watu wengine wanakuwa na fahamu tofauti. Free mixing maana yake ingekuwa pale katikati huko kina mama, upande huu wako wana, yani mchanganyiko, wamekaa mwanamke na mwanamume hapa, kama unavyokaa kwenye basi, si kwenye nini, kwenye usafiri, ile ndio inaitwa free mixing. Lakini hii watu wametenganishwa sehemu mbili. Sasa nasema tutapataje wachumba hali ya kuwa hatufanyi free mixing? Nani amekuambia kwamba free mixing ndio sababu ya kupata uchumba? Hizo ni fikra za kimagharibi, sio za Kiislamu. Katika Uislamu kuna taratibu za masuala ya uchumba, kuna taratibu katika masuala ya dating. Hakuna dating nje ya misingi ya sheria ya Kiislamu. Dating katika Uislamu ni baada ya mtu kuwa ameshatambulika nyumbani, amepeleka barua ya posa au ameposa, anafahamika kwamba huyu kaleta posa. Kwa hiyo dating yake inakuwa ni kuja nyumbani, kuwatembelea pale nyumbani, anakaa sebleni, analetewa kahawa au chai, sawa eh? Anaongea ongea pale, akimaliza anaondoka zake. Hiyo ndo dating. Sio dating ya kutoka kwenda beach, sijui kwenda wapi na mtu ambaye sawa ni mchumba wako. Katika Uislamu hiyo ni haramu. Haya ni masuala ya kimagharibi ambayo katika Uislamu hayapo. Njia za kupata mchumba zipo nyingi sana katika Uislamu. Ya kwanza, kuchunguza family, kwa sababu mtu anapokwenda kuoa haoi binti. Uislamu huendi kumuoa binti au uolewi na kijana. Katika Uislamu ni kuunganisha familia. Kwa hiyo unatafuta nyumba ambayo tayari ina sifa nzuri, ina istiqama, watu wana dini. Unajua katika nyumba ile ni lazima tarbia itakuwa nzuri, lazima kutokuwepo kuna wasichana wazuri. Hiyo ni hatua ya mwanzo. Hatua ya pili, kupeleleza kihalali inaruhusiwa. Mtu unatumia dada zako, unatumia wamama waaminifu, wanakuletea taarifa, kuna binti mzuri yuko hivi na hivi. Labda unataka binti mrefu, unataka mwembamba, unataka mnene, unamwambia yule, anakwambia yuko pale mrefu, yuko mzuri sana. Kwa hiyo tayari unaanza kupata zile data kidogo kidogo. Mwisho unaanza kuzihakikisha zile data katika mikusanyiko ya halali kama hii. Sawa eh? Ehe, katika clubs zile ambazo zinawakusanya labda katika mambo ya kheri, unaanza kutafuta. Mwisho wa siku nadhara sharia katika Uislamu ipo. Unapokuwa uko serious sasa unataka kwenda kumuona, unaruhusiwa. Unakwenda kukaa naye, anakufungulia uso wake, unamwangalia. Ukitaka kuona baadhi ya pati ambazo hazina madhara zaidi unaweza ukaziona, umeelewana eh? Lakini hiyo ni katika masuala ya kisheria. Swala la dating, sijui kutoka nje kufanya nini katika Uislamu ni haramu. Swala la chatting katika TikTok na nini, mnaongea masaa mpaka saa 8 ya usiku, maneno yasiyofaa katika Uislamu ni haramu. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na swala hili ambalo limezungumzwa la free mixing. Yanaongezeka Sheikh. Naam. Swali jingine, naona yameisha. Na swali lingine linasema ni tofauti gani kati ya mu'min na muslim? Je, kuna tofauti yote? Naam, tofauti ipo. Tofauti ipo, na hii inathibitishwa na hadithi ya Jibril maarufu alipokuja katika sura ya kibinadamu, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza. Umar anasema amekuja mtu atumfahamu, nywele zake nyeusi sana, nguo zake nyeupe sana, haonyeshi athari ya safari. Akaja moja kwa moja akamsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa mbele yake, akamsogelea mpaka akashika magoti yake, kisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma huwa alislam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kusimamisha swala, kutoa zaka, kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo. Akasema sadaqta. Akamuuliza ma huwa al-iman? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea nguzo sita za imani: kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake, siku ya mwisho, kheri yake na shari yake. Akamuuliza ma huwa al-ihsan? Huku akijibu anamwambia sadaqta. Almuhimu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha maratibu dini. Dini zina ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni Uislamu, ngazi ya pili ni iman, ngazi ya tatu ni ihsan. Na ihsan ndo al-akhlaq, ndo kilele cha Uislamu. Kwa hiyo kila mu'min ni muslim, lakini sio kila muslim ni mu'min. Kuna tofauti hapo. Daraja ya juu kidogo ya mu'min na daraja zaidi kuliko daraja ya muslim, na daraja ya muhsin ukiwa na akhlaq njema ndo daraja ya juu na ndo kilele cha Uislamu. Kwa hiyo iko tofauti, na hata Qur'ani imezungumza, qalatil a'rabu amanna, mabedui walisema tumeamini. Qulu lam tu'minu wala qulu aslamna, sema tumesilimu, sio tumeamini. Kwa maana kuna tofauti. Sasa sisi tumeamini, sema hapana, hamjaamini, semeni tumesilimu.
Walamma yadkhuli al-imana fi qulubikum, mpaka imani itakavyoingia katika nyoyo zenu. Hii aya inathibitisha kwamba kuna tofauti kati ya iman na Uislamu. Swali jingine linasema kuweka share benki inafaa kisheria? Haya maswali mimi sikuzungumza hii mada ndugu zangu. Tunaye shekhe yetu Sheikh Abdul Qadir atatusaidia kwenye masuala mengine. Tusaidina Sheikh. Wadu ashum fil bank, kuweka share. Hajabainisha kwamba ni benki ya riba au ni benki inayofuata muamalati za Kiislamu, lakini Sheikh atajibu zote mbili inshallah. Swali jingine linasema ni nini hukumu ya dokta aliyechelewa au kupitwa na wakati wa swala ya alasiri baada ya kutoka kufanya operation ya masaa 3? Kusema kweli kuna udhuru ambazo kisheria zinakubalika. Bila shaka mada iliyozungumzwa hapa ya mwisho ilizungumzia mambo matano ambayo ni ya msingi katika Uislamu, ambaye amezungumziwa kwamba ndio maqasidu sharia, makusudio ya sheria ya Kiislamu. Jambo la kwanza limezungumziwa uhai. Jambo lolote linalopelekea kuondosha uhai wa mtu ni haramu. Sasa ikiwa daktari yupo katika katikati ya operation, ina maana uhai wa yule mtu unategemeana na uwepo wake yeye pale katika matibabu yale. Akisema labda aondoke na yeye ndo anahitajika kwenda kuswali, maisha ya yule mwanadamu yatapotea. Kwa hiyo wanachuoni hapa wamezungumzia kwamba katika makasidu sharia pale huyu daktari anakuwa na udhur wa kuacha kama ni sala ile ya jamaa inampita, lakini sio kwa ule muda, sababu anafanya operation kwa masaa 3, inawezekana muda bado upo. Akaendelea na ile zoezi la kumponya huyu mtu na kurudisha, yani kumsaidia, halafu baadaye akaenda akaswali kwa sababu imeingia kwamba ni swala la dharura. Jazakumullahu khair, na mwachia na Sheikh atie taalik katika yale niliyoyajibu na kumalizia hili swali la asum fil bunuk. Jazakumullahu khair. Karibu Sheikh.